Baada ya director Kenny, mmoja kati ya director ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kazi pamoja na Diamond Platnumz, kuondoka kwenye record label ya WCB, kumekuwa kuna stories nyingi sana na kila mmoja ameweza kuzungumza la kwake. Of course tunafahamu watu wengi wameweza kujichomoa pale kwenye record label ya WCB. Tulianza na wasanii mbalimbali ambao walikuwa wanafanya vizuri pale wakaondoka, akiwepo Richard Mavoko ambaye aliweza kufanya kazi pale kwenye record label hiyo, lakini akaweza kuvunja mkataba wake na kuondoka pale. Na mambo ambayo yameweza kutokea ni kwamba Rich Mavoko design kama amepotea hivi kwenye game, na aliyefuata kuondoka pale kwenye record label alikuwa ni Harmonize. Lakini way back huko kulikuwa kuna mtu ambaye anafahamika kama Kifesi ambaye naye pia aliweza kufanya kazi na Diamond Platnumz, alikuwa anafanya vizuri sana kwenye upande wa picha na vitu kama hivyo. Na replacement ya Kifesi tumemwona Lukamba ambaye ameendelea kufanya kazi vizuri na Diamond Platnumz. Lakini kulikuwa kuna tetesi za Lukamba kuweza kuondoka pale kwenye record label, lakini tumemuona yupo pale. Sasa Director Kenny aliondoka na tetesi hizo za kuondoka zilivuma sana kwenye mitandao ya kijamii na hakuna ambaye alikuwa na uthibitisho wa kwamba Director Kenny ameondoka pale kwenye record label ya WCB, yani ameacha kufanya kazi na Diamond Platnumz. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kufuta baadhi ya picha na kuna vitu vingi sana ambavyo aliacha kufanya, na kiukweli aliweza kufuta hata kwenye bio yake baadhi ya mambo ambayo yalikuwa inamuonyesha alikuwa chini ya record label ya WCB. Sasa bwana, tunafahamu mtu akijiondoa kwenye record label wengi wanatamani na wanakuwa wanahisi anaweza akapotea. Inakuwa ni kama vile tu ambavyo mtoto huwa anaondoka nyumbani. Baba mara nyingi huwa anatoa maneno fulani hivi azifu, hawezi kufanikiwa kabisa. Sasa inategemea mtoto anaondokaje nyumbani, kaaga au amezingua mwenyewe, unajua zile bana. Sasa unapoondoka nyumbani ukiwa umemzingua babako, usitegemee kama huku dunia inaweza ikakuacha salama. Kwa hiyo moja kwa moja kabisa unaweza ukapoteza mambo mengi sana na ukapoteza ramani za maisha. Sasa Director Kenny ameweza kufanikiwa kuifanya ngoma, yani video ya ngoma ya mmoja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri sana, Marioo. Wengi wanamuita ni mtu ambaye anakuja kwa kasi sana, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa hana kazi mbovu, amekuwa akifanya hit song nyingi sana ambazo zinafanya vizuri sana kwenye mitaa huko. Na baada ya kuachia audio ya Bia Tamu imekaa muda mrefu kidogo kupitia ukurasa wake wa YouTube, na baadaye sasa ameweza kuachia video. Lakini guess what, video ambayo ameweza kuifanya Director Kenny kwa mara ya kwanza kabisa toka ametoka kwenye record label ya WCB, yani Wasafi, ni hii hapa ambayo ameweza kufanya na Marioo, na kiukweli kichupa kimekaa poa sana. Kama umeitizama video ya Marioo Bia Tamu, unaweza kuwa unanielewa hiki ambacho nakizungumzia hapa, kwa sababu kiukweli ameweza kufanya unyama mwingi sana. Sasa baada ya kuifanya hii video, tunafahamu iko namba 1 huko kwenye trending za YouTube na ina views zaidi ya 600,000 na uchafu huko, na hii imekuwa story kubwa sana. Sasa Director Kenny ameweza kutumia video hiyo kutuma kijembe na watu wametafsiri ni kama ameweza kumpiga kijembe Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa toka ameondoka kwenye record label hiyo, na wengi wanategemea mtu akiondoka kwenye record label kubwa anaweza akapotea, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa Harmonize. Ameweza kuonyesha njia kwa sababu yeye mpaka leo hii tunamuona anafanya vizuri na ameendelea kufanya vizuri hata zaidi, na hiyo inazidi kumpa nafasi kubwa sana Harmonize kuendelea kuitangaza record label yake ya Konde Gang. Na maswali yamekuwa ni mengi sana. Je, Director Kenny atafanya kazi na Harmonize? Na kama itawezekana basi kutakuwa kuna vita kubwa sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Director Kenny ameweza kuposti video ya Marioo, na tunafahamu Marioo kwenye hii video kuna baadhi ya maneno ambayo yameimba. So design kama yanaweza yakawa kama una ugomvi na mtu ukiyatumia hayo maneno, huyo mtu anaweza akahisi umemtumia kijembe yeye. Sasa ameweza kuiposti hiyo video fupi fulani hivi akaandika to enjoy maisha bana, life is too short. Hii ni mistari ambayo inapatikana kwenye nyimbo ya Marioo, na tunafahamu kwamba ametoka kwenye record label na ugomvi ambao unaendelea huko ni kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa. Sasa kama haviko sawa alafu amekwambia to enjoy maisha, life is too short. Utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho anakimaanisha Director Kenny. Lakini pia akawaambia watu wakamate kamate sana kwa sababu Marioo yuko namba 1 kwenye trending za YouTube. Maswali yamekuwa ni mengi sana, pongezi zimekuwa ni nyingi sana. Sasa kwanza nataka wewe uniambie unaiona vipi hii video ambayo ni kwa mara ya kwanza amefanya na msanii mkubwa ambaye anafahamika kama Marioo. Director Kenny ni director mzuri sana, ni director ambaye historia yake tunaifahamu kwamba aliweza kupeleka Harmonize, alikuwa anafanya naye kazi na vitu kama hivyo, unaelewa. Yani Harmonize ndo kamuintroduce Director Kenny kwa Diamond Platnumz na mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo huenda wewe ulikuwa yafahamu. So baada ya Harmonize kuamua kuondoka na kuanzisha record label yake, Director Kenny alibaki pale kwenye record label ya WCB na akaendelea kufanya kazi na Diamond Platnumz, na kiukweli ameweza kufanya kazi nyingi sana na Diamond Platnumz, na kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya watu wengi na mashabiki wengi wajiulize maswali ni kwa sababu hakuna upande wa pili walichokizungumza. Yani upande wa Diamond Platnumz hawajazungumza chochote kuhusiana na Director Kenny kuondoka kwenye record label ya Wasafi ya WCB, na imekuwa ni story kubwa sana ambayo inawafanya watu wengi pia waendelee kujiuliza nani mwenye makosa kati ya Director Kenny na Diamond Platnumz, ingawa tunasikia kwamba huenda Director Kenny akawa amefanyiwa baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri. Tunafahamu baby mama au tunasema mtu ambaye anaishi na Director Kenny ambaye ni mpenzi wake ambaye wapo kwenye mahusiano, na tunafahamu pia ni watu ambao wamekuwa kwenye mahusiano muda mrefu sana, na hicho ndio ambacho kitu tunasema kwamba inaweza ikawa ni tetesi hizo ambazo zinazungumziwa kwamba huenda kuna mtu alitoka na mke wa Director Kenny. Hatufahamu mambo mengi sana, ila tunasema huenda kwa sababu zimeandikwa nyingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na hatufahamu kile ambacho kinaweza kawa cha ukweli. Ingawa Director Kenny ameweza kujiondoa kwenye record label hiyo na yeye ameanza kufanya kazi kama Kenny kama Kenny, au sio? Yani ni Kenny kama Kenny. Kwenye bio yake kulikuwa kuna mambo mengi sana, lakini saizi imesimama tu kama Director Kenny. Basi hiyo ndio ambayo unaweza ukacheki kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hicho ndio kitu pekee ambacho ameweza kukiandika kwenye bio yake. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya watu wengi sana wawe na maswali mengi sana. And of course tunafahamu tunaisubiri kwa hamu album ya Harmonize. Sasa kwenye album ya Harmonize kuna nyimbo nyingi sana, na kama kuna nyimbo nyingi basi tutegemee katika hizo video ambazo zitaachiwa basi kutakuwa kuna mkono wa Director Kenny. Sisi tunamfahamu bana Harmonize mara nyingi amekuwa akifanya kazi na watu ambao unaweza usitegemee kabisa kwa nini amefanya kazi na huyu, na tumekuwa tukijiuliza maswali mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinakuwa kinamfanya Harmonize anapata nguvu hiyo ya kufanya kazi na watu mbalimbali ambao huenda wewe pia unakuwa unajiuliza. Lakini kwa sasa Diamond Platnumz amekuwa akifanya kazi kwa ukaribu na Director Hanscana, ambaye pia Hanscana ni kama ni mwalimu wa Director Kenny. Sasa unaweza kuona jinsi gani ambavyo mwalimu pamoja na mwanafunzi sasa wanachuana vikali, kwa sababu kichupa cha Mario kinafanya vizuri huko YouTube, na kiukweli video ni tamu sana, kama vile ambavyo inafahamika bia ni tamu, na ameweza kuipatia vizuri sana, ndio maana mpaka sasa hii imekuwa ikiendelea kufanya vizuri huko kwenye trending za YouTube. Pongezi kwake Director Kenny, lakini kwa sasa kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana baina ya Director Kenny pamoja na Hanscana. Huu tunaweza tukauweka sisi, lakini tunaweza tukasema kwamba ni kitu ambacho kinaweza ikatokea kati ya Director Kenny na Hanscana. Nani unahisi wewe ni director bora? Ingawa Hanscana ana video nyingi sana ambazo hatuwezi kumhesabia Director Kenny, na tunaweza tukasema nafasi ya Kenny ilikuwa ni kufanya kazi na msanii mkubwa hapa nchini Tanzania ya Diamond Platnumz. Dondosha comment yako hapo chini kwa story hii ambayo nimeweza kusogezea hapa, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter.